Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapenzi wafuatiliaji wa channel ya YouTube ambayo ni kwa jina la SALJ, katika mfululizo wa masomo yetu ambayo yanakwenda kuzungumzia masuala ya kiroho na tukiwa katika kifungu cha biashara isiyododa. Sasa leo tunakuja kuzungumzia jambo ambalo kwa wale ambao wanasumbuliwa na biashara iliyofungwa kimazingara kwa namna vyovyote vile. Sasa leo tunakwenda kuangazia namna ya kufungua biashara hiyo, na bila kuchelewa ni kwamba tutakuja na somo ambalo vitu gani vinavyopelekea biashara kufungwa na ni vitu gani vinavyopelekea mtu kukosa wateja pamoja na mambo yake kwenda hovyo katika harakati za maisha anayoyatafuta. Lakini kubwa zaidi na zaidi tutakaloweza kulizungumzia baadaye ni swala la hasadi. Na hasadi ni kifungu kikubwa sana ambacho endapo mwanadamu atafanyiwa hasad, basi mambo yake mengi yatakwenda kombo. Inshallah tutakapopata wasaa tutazungumzia swala la hasadi na njia saba za kuweza kuondoa hasadi katika biashara, katika maisha na katika pirika nyingine za maisha ambazo mtu anafuatilia katika kutafuta mafanikio ya maisha yake. Ila kwa leo tuende na hili somo la namna gani ya kufungua biashara iliyofungwa. Moja kwa moja tuangalie mahitaji ambayo ni muhimu unayohitaji kuwa nayo ili kuweza kuanza kazi hiyo. Kwanza kabisa utatafuta dawa hizi na bila shaka utazipata kwenye maduka ya madawa ya kiasili au kwenye maduka ya madawa ya kisunna. Utatafuta mkalia, vile vile mwavi na nyingine italigula, vile vile kuna mkola, na utahitaji mchanga ambao utaupata katika njia panda, na hakikisha umepata mchanga wa njia panda saba. Malighafi ya mwisho au mahitaji ya mwisho ni pilipili kichaa. Hakikisha vyote hivyo umevipata na umevichanganya kwa pamoja. Kama vitakuwa ni mizizi, itakuwa ni kama pilipili ilivyo, utahitaji kuisaga ikiwa imekauka, ili baadaye uweze kupata unga wa vyote hivyo ulivyokuwa umeelekezwa hapo juu. Na matumizi yake, baada ya kuwa umechanganya dawa hizo vizuri, utahitajia kwamba kila siku uwe unadekia mahali pa biashara yako, na vile vile utahitaji kuchoma sehemu hiyo kwa muda wa siku 7. Yote hiyo ni kwamba moja ya falsafa ni vitu ambavyo vinakera wale mashaitani ambao wanaotumwa kwenye biashara zenu kwa ajili ya kuharibu biashara zenu na kutovuta wateja. Kwa hiyo dawa hizi zinakwenda kuwakera mashaitani hao, kwani hasad pamoja na vijicho ni moja katika aina za mashaitani wanaotumikia mahasidi kwa lengo la kuharibu mafanikio na biashara za watu wengine. Endapo utaweza kufanya hivyo na kuhakikishia, utaona matokeo mazuri na biashara itafunguka kiasi kwamba utapata faida kubwa na wingi wa wateja biidhnillahi. Unachotakiwa kukumbuka ni kwamba katika mfululizo wa masomo yetu haya, kama unakuwa unasumbuliwa kwa matatizo ya kukosa usingizi kwenye nyumba yenye mauzauza kwa muda mrefu, na labda watoto wanapata shida nyakati za usiku kwa kustuka-stuka, kwa kulia mara kwa mara, sawa iwe nyumba mpya au iwe ni nyumba ya kale, usisite kuwasiliana kwa namba hizo ambazo tunazokutajia 0692 807 196, 0692 807 196. Unachotakiwa kutambua ni kwamba taufik ya yote hayo tuliyokueleza hapo awali pamoja na shifa vipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Nikutakie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Popote kwenye swali basi tuandikie kwenye description hapo chini.
Nasi tutaweza kujibu maswali yako, na endapo una changamoto yoyote ya kinafsi, ya kiimani, ya kiroho, ya kimazingara na kadhalika, namba tulizokutajia hapo, basi fanya mawasiliano nazo, biidhnillahi utapata huduma na utapata mwongozo wa karibu zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.